Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Naomba tu kuweza kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ikiwa kuna mwanasiasa ambaye sasa amezama, sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i ambaye anawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kuna swali ambalo tunajiuliza, je, atakuwa kwa debe? Kwa nini nazungumza hivyo? Sasa hivi Dr. Fred Matiang'i ameweza kutishiwa ghafla. Ni kivipi ameweza kutishiwa? Nani amemtishia? Sababu ni zipi zimeweza kuchangia haya yote kutimizwa? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, na kwamba tunapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Lakini ikiwa tayari umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele kwa wale ambao ni new subscribers. Asante na karibu ili tusonge mbele pamoja. Ni kivipi Dr. Fred Matiang'i ametishiwa? Ametishiwa kisiasa na nani? Sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha DCP aliyekuwa naibu rais katika serikali ya sasa ya William Ruto. Anaitwa Rigathi Gachagua. Tumsikize vile ameweza kuzungumza.
Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Kalonzo is a patriotic son of this republic. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. Those five leaders cannot betray the people of Kenya. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, and among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana?
Kwa muda mrefu tumekuwa tukiona Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya na Dr. Fred Matiang'i wakitembea pamoja. Sasa baada ya Matiang'i kuonekana katika mkutano wa chama cha Uhuru Kenyatta Jubilee NDC wiki jana Ijumaa, Rigathi Gachagua vile ameanzisha mazungumzo ni ishara tosha wamefukuza Dr. Fred Matiang'i kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua yeye mwenyewe, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na George Natembeya, nobody is going to betray Kenyans politically. Kumaanisha hakuzungumzia mambo ya Dr. Fred Matiang'i, kumaanisha hawataki kumuona katika mrengo wa upinzani. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Rigathi Gachagua's sentiments. Remember, politically. One, kwa nini mrengo ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua hawamtaki Dr. Fred Matiang'i? Number one, Jubilee Party and former President Uhuru Kenyatta factor. Vile inaonekana sasa uwepo wa Dr. Fred Matiang'i katika siasa inaonekana ni project ya Uhuru Kenyatta. Ndio maana wengine wanasema ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta alipomleta kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuwania kiti cha urais na kumuunga mkono katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, wengi walisema ni project ya Uhuru Kenyatta, akazama. Ndio maana sasa siasa ndizo hizo zimeanzishwa tena kwa kusema ya kwamba Dr. Fred Matiang'i anatumika. Na ikumbukwe kwamba Uhuru Kenyatta kuna wale ambao ni wandani wake wako katika serikali ya sasa ya Rais William Ruto, akiwemo Lee Kinyanjui, William Kabogo na aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, Mutahi Kagwe sasa hivi wako serikalini. Kwa hivyo wanapoona Dr. Fred Matiang'i anatembea moja kwa moja ama zako kwa bako na Uhuru Kenyatta, ni ishara tosha, ni project ya Uhuru Kenyatta, ni project ya serikali. Ndio maana wameanza kumweka kando na kumtishia kwamba hawezi kumtambua katika mambo yao ya sasa. Ndio maana inaaminika kwamba ikiwa Dr. Fred Matiang'i anaenda kutumia chama cha Jubilee, anaenda kuhakikisha ya kwamba nguvu za chama cha Rigathi Gachagua DCP zimepungua katika eneo la Mlima Kenya. Sio matamshi yangu, ni matamshi ya the deputy party leader DCP Cleophas Malala. Tusikize.
Hiyo chama ambayo inazinduliwa imekuja kuvunja DCP na umaarufu wa Rigathi Gachagua. And therefore the Mlima people, mimi naweza sema jioni nitaenda Kakamega nikule ugali yangu. Hiyo chama must be warned that kama mko kwa United Opposition, msikuje kugawanisha stronghold. Tayari DCP imeshika mlima yote, imeshika yote. Sasa mnatumwa, kama wewe ni mtu ya Kasongo umetumwa na wheelbarrow ya red, ya red, ya red, ya red, ya red. Hiyo sio chama ambayo inataka mazuri kwa party leader wetu na chama cha DCP.
Namba 2, kwa nini kambi ya Rigathi Gachagua hawamtaki Dr. Fred Matiang'i na kumtenga? Namba 2, inadaiwa kwamba Matiang'i amekuwa akifichua siri zao. Kwa nini nazungumza hivyo? Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, wakati alipokuwa anafanyiwa mahojiano kwa redio, aliweza kukiri kwamba Dr. Fred Matiang'i alimwambia kuna wakati viongozi hawa katika mrengo wa upinzani alipoenda kule wanamtambua tu kwa jina, lakini hawamtambui kama yule ambayo ako na chama cha kisiasa. Anadai kwamba waliweza kumwambia asiingie katika chama cha Jubilee. Sio matamshi yangu, ni Jeremiah Kioni, tusikize.
They would always light his name, and even when Matiang'i was attending meetings with them and put it out there like he doesn't have a party, put Jubilee here, put Upa here. And then the biggest thing, and this is not a secret, they have sat in rooms and told them, don't join Jubilee, don't join Jubilee.
They were telling Matiang'i that.
Openly. In fact, on one time you can remember Gachagua telling him, go to Kisii and come with a village party, come we negotiate.
Sauti hiyo ni ya Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Kwa hivyo vile naona mazungumzo haya yanaendelea, Rigathi Gachagua ikiwa walimwambia ya kwamba asiingie katika chama cha Jubilee na haya yote yamejulikana wazi katika upande huu mwingine, hawezi kumwamini Dr. Fred Matiang'i kwa sababu wanazungumza kisha baadaye anaenda kufichua siri zile ambazo wanazo zifanya wakiwa kwa room kupanga siasa za 2027. Lakini kidogo simwamini sana kulingana na mimi vile nafanya uchanganuzi hapa na pale Jeremiah Kioni, kwa sababu anaonekana ikiwa, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa mrengo wa upinzani hauendi kushikana pamoja, watashuhudia mlima kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na Jeremiah Kioni mazungumzo yake ni ishara tosha kwamba yeye anakampenia Dr. Fred Matiang'i, lakini anamuondoa kwa kambi hii ingine ya Rigathi Gachagua. Pasipo shikana pamoja kisiasa, watazama. Na niliona Jeremiah huyu Kioni wakati mmoja alikuwa mgombea mwenza 2013 wa Musalia Mudavadi, walizama. Hata Mlima Kenya sijui ni kura ngapi ambazo waliweza kuzimiliki wakiwa na Musalia Mudavadi wakati ule, wakati aliwania kiti cha urais. What do you think? Je, unamwamini Dr. Fred Matiang'i kuwa katika mrengo wa upinzani ashikane na Rigathi Gachagua? Unamwamini kisiasa baada ya kuingia Jubilee? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you will receive a notification which will notify you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being, who lives on heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.